Jeshi la Polisi Mkoa wa Njombe linapenda kutoa ufafanuzi wa picha mjongeo ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha kijana aitwaye Akrey Philipo Ngole, huyu ana miaka 28, mkazi wa Maheve, akipigwa na wananchi katika maeneo ya mtaa huo wa Maheve. Ni kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 2025 katika mtaa wa Maheve, kata ya Ramadhani, wilaya na mkoa wa Njombe, watuhumiwa wanne akiwemo huyu anayeonekana katika picha mjongeo walikamatwa na wananchi wakiiba parachichi. Watuhumiwa hao ni Akrey Philipo Ngole miaka 26 ambaye ndio huyu anayeonekana kwenye picha hizo. Huyu ni mkazi wa Maheve. Mwingine ni John Wilfred Nyingu, huyu ana miaka 19. Clarence Nixon Ngole, huyu ana miaka 17, na Gerard James Mligo, huyu ana miaka 18. Wote hao ni wakazi wa Mahele, wilaya na mkoa wa Njombe. Wote wanne baada ya kukamatwa walifikishwa katika kituo cha polisi Njombe tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025 kwa kosa la wizi, akiwemo huyo anayeonekana pia katika huyo anayeonekana akiwa anashambuliwa na wananchi. Na hawa wote walifikishwa mahakamani tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 kwa kesi ya jinai namba 327 ya mwaka huu 2025, ambapo mtuhumiwa mmoja kati yao alikiri kutenda kosa hilo la wizi. Jeshi la Polisi Mkoa wa Njombe baada ya kuona picha mjengeo hiyo ilichukua hatua za haraka ikiwa ni pamoja na kuwakamata watuhumiwa watatu ambao walionekana katika picha mjongeo wakishiriki kumshambulia kijana huyo. Uchunguzi wa shauri hili ukikamilika, shauri hili litapelekwa kwenye vyombo vingine vya sheria kwa hatua zaidi za kisheria. Mkoa wa Njombe linatoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi pindi wanapowakamata watuhumiwa wa matukio mbalimbali ya kihalifu na badala yake wapeleke kwenye vituo vya polisi. Jeshi la Polisi halitasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa mtu au watu watakaobainika wamejichukulia sheria mkononi.